Gen X Online TV. Subscribe for the top entertainment news. Top entertainment news.
Kwa sababu ni miaka 5 ya kulazimishwa kuondoka nyumbani kwako na nyumbani kwenu, kwa sababu usipokimbia kuna watu wametumwa wakuue. Kwa hiyo niseme nafurahi, nimefurahi sana kurudi nyumbani kwangu na kurudi nyumbani kwetu. Na naombeni ndugu zangu, nafikiri sitakosea nikisema na nyie mmefurahi vile vile. Sasa kwa vile ni mkutano wa kunikaribisha, sitasema mengi sana. Najua mimi na mambo mengi sana. Sasa naomba tusikilizane. Naomba tusikilizane. Nikisema yote manake kesho sina cha kusema. Mtaanza kusema anarudia rudia, hana hoja. Sasa kwa sababu nina hoja nyingi, nitawapa za leo, na kuna za kesho na za mwezi ujao na za tutazungumza sawa sawa. Kwa naomba mniruhusu niyaseme haya ambayo nimewaandalieni leo. Haya ya kuja nyumbani. Nilipotangaza kuja, nilisema nakuja kwa ajili ya kazi. Kuna kazi ya kufanya, na hiyo kazi ya kufanya ni kazi ngumu kweli kweli, ni kazi ngumu kweli kweli. Nitaielezea. Tulivyotoka airport, nimekaa juu ya ile gari ile kutoka airport mpaka hapa. Tumepita kote tulikopita. Nimesikia maneno mengi sana ya kwenu. Nimesikia inakuwaje bei ya maharage iko sawa na bei ya nyama. Nimesikia kuna mahali nimesikia watu wanasema, wananiambia, mheshimiwa, mchele buku. Sasa mchele buku si 1,000. Sasa mnaniambia maisha magumu huku, mnaniambia mchele buku. Wale waliokuwa karibu yangu wakaniambia, mheshimiwa, wanachosema ni kwamba wanataka mchele, bei ya mchele iwe buku. Nikasema tu, unajua kuto kukaa nyumbani unapitwa na mengi. Kila mahali watu hii kipande na kuja hapa, maisha magumu, maharage hayakamatiki, mchele hauliki, sembe haikamatiki, hakuna chapati, hakuna, havikamatiki, hakuna maji, umeme shida, tozo kila mahali.
Wenye ajira za mshahara, makato wanayokatwa kwenye mishahara yao, wawe mapolisi wetu hawa au makarani au manesi au waalimu, makato wanayokatwa kwenye mishahara yao ambayo haijaongezwa kwa miaka mingi, makato ni makubwa mno. Simu bando. Sasa nikawa nafikiria hawa watu wananiambia maneno haya hivi, wanafikiri mimi ndio mwenye mamlaka ya kushusha bei hizi eh? Sasa nataka angalau nijitetee. Amen. Amen. Nataka nijitetee kwamba mimi sina mamlaka kisheria ya kupunguza bei hizi, sina, isipokuwa kuyazungumza tu, kuyazungumza tu, hiyo nitaifanya. Hiyo haihitaji niwe na kacheo fulani, inahitaji nisimame na Watanzania kama mlivyo hivi mbele yangu, tuzungumze mambo ya Tanzania. Sasa ndugu zangu, nataka nizungumze hayo mambo ambayo mmenirushia tangu nimetoka airport. Maisha magumu, maisha magumu ni tatizo la kimsingi la kisiasa. Mungu hajasema maisha yawe magumu. Mungu hajasema bei ya maharage iwe sawa na ya nyama. Mungu hajasema kusiwe na umeme, kusiwe na maji, msilipwe mishahara inayostahili, msitozwe tozo. Mungu hajaamuru yote hayo yanayofanyika. Haya ni mambo ya kibinadamu, ni mambo ya kisiasa. Kwa sababu ni mambo ya kisiasa, tuna mamlaka ya kuyaondoa. Kwa hiyo kama unataka, kama umechoka kushindwa kununua maharage au sembe, umechoshwa na tozo na maonevu haya, hili liko ndani ya uwezo wetu.